Haleluya, mtu wa Mungu. Ni wakati mwingine Mungu amenipa neema tena nije niseme nawe maneno mawili matatu, na leo nimekuja na title hii kukuambia kwamba kusubiria unabii hewa wa Mungu hewa ndio kitu kilichofanya walokole au watu tuliokoka kuwa mmoja kati ya kizazi cha watu ambao ni wahovyo zaidi kwenye jamii, wanaodharaulika, waliochoka, wenye maisha yasiyoeleweka, yasiyopangika na vingine vingi vya namna kama hizo. Nimeamua niongee title hii kwa sababu tunaona kilichoko sasa hivi duniani ni kila mtu kumtabiria mwingine kwamba umelogwa, ni kila mtu kumtabiria mwingine kwamba yuko mchawi wako, mama yako ndo anayekufanyia hivi, kuanzia kwa waganga wa kienyeji mpaka makanisani, ni kusema tu kwamba fulani ndo aliyekuloga, fulani ndo aliyekufanyia mabaya. Na zaidi ya hayo, upande wa pili, kama sio kuambia watu umelogwa, upande wa pili ni kuwatabiria watu mema, hata kama maisha yao hayaendani na mema. Mara kadhaa nimeongea, hata mwaka ulipokuwa naanza mwaka 2022 nikasema hakuna unabii unaozidi unabii wa Biblia. Biblia ilimtabiria mtu mema pale alipoishi inavyotakiwa tu. Haikuwahi kumtabiria mtu mema anaishi anavyotaka au anavyojisikia. Haikuwahi kumtabiria mtu mema wakati anaishi anavyojisikia, anawaza anavyojisikia, anatenda anavyojisikia. Haikuwahi, na ndio ukweli, ndio uhalisia. Wengi wenu mnatabiriwa mema, lakini kinachoendelea kwenye maisha yenu ni machozi na uchungu wa milele. Wewe mwenyewe unajua kwamba haya maisha yanayoishi haya yana machozi sasa hivi, yana machozi baadaye, lakini wewe unachotaka ni kwenda kwenye kutabiriwa kwenye uganga, na uganga unawafurahisha wengi. Uganga wa kienyeji, kuambiwa nani amekuroga, kuambiwa utafanikiwa, naiona kesho yako, huu ni mwaka wa mafanikio, hii baada tutafungua milango ya biashara, tutafungua milango ya mafanikio. Uganga kama huo wengi mnaupenda, na ndio maana kule kwa wanaoitwa manabii na mitume kule mnakupenda sana, kwa sababu kule utaambiwa nani aliyekuroga, kule hautaambiwa dhambi uliyoifanya iliyokufikisha hapo, kwa sababu kiuhalisia hapo ulipo ni kutokana na wingi wa makosa, aidha unayotenda sasa au uliyotenda nyuma, na utaendelea vizuri kutokana na mengi utakayotenda sawasawa. Kiwango cha mambo utakayotenda sawasawa ndio yatakayokufanya ustawi, yatakayokufanya uso wako unawiri, yatakayokufanya ufurahi. My dear, usidhani mambo yanaenda vibaya kwa sababu kuna mtu kakuroga. Hajakuroga mtu. Mimi ninayeongea hapa na wewe ndio ninayekwambia. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye muda wote sura imenuna, yani sura ngumu, mbuzi. Huwezi ukaniangalia sura yangu. Mimi nilikuwa nikipita njiani watu wananikimbia, lakini angalia nyuma, ni dhambi, ni dhambi. Ukifuatia nyuma, kuna maisha ya kujichua, kuna maisha ya tamaa, kuna maisha ya kuwa na vibinti nyuma yake. Ndio maana sura yangu ilikuwa huwezi ukaiangalia mara mbili, huwezi ukaiangalia mara mbili. Kwa hiyo huo unafahamu hapo ulipofika hajakuroga mtu. Hapo ulipofika, tukwambie ukweli, ni makosa uliyofanya, ni kukosea katika mawazo, katika maneno na hasa katika kutenda. Mara nyingi makosa sio tu ulikosea kwenye kuwaza, kunena, baadaye ulienda kutenda. Sio tu ulikosea kumtamani binti, baadaye ulienda kuzini naye, baadaye ulienda kujichua, baadaye ulienda kuangalia picha chafu. Ndio maana mwisho yote yakakutokea hayo. Kwa hiyo stress, kuwa na msongo wa mawazo, mambo kugoma, haujarogwa wewe. Na ule utabiri unaotabiriwa utapata magari mwaka wa kufanikiwa, amna mwaka wa kufanikiwa upi wewe? Miaka yote ni ya kufanikiwa. Sikia nikusomee maandiko haya. Maandiko haya mimi huwa nayasoma tena na tena. Usisubirie utabiri hewa wa Mungu hewa, kwa sababu hao wanaokutabiria na wenyewe ni wahuni tu. Mimi nadiriki kusema wahuni tu, kwa sababu wako hapo wanakutabiria ili wakuwapweza kwako waende wakale. Wahuni, wahuni. Nabii wa Mungu, nabii wa Mungu anaongea uovu, anaiona dhambi, anayaona makosa, anakuonya, anakuambia mbele kuna shimo, anakuambia ni heri usitoe sadaka, ila ishi maisha masafi, ishi kwa usafi, enenda kwa usafi, nena vizuri, waza vizuri.
Omba kwa kadri unavyoweza, jilinde, usio na marafiki ovyo ovyo. Hata kama kuna mazingira unapata faida, lakini kama mazingira hayo yatakulazimisha utende dhambi, jitenge, epuka. Ndio nabii wa kweli huyo. Nabii yupi anataka tu mpelekee hela na fungu la 10 na kukwambia usipomtolea Bwana, Bwana hawezi kuponya? Yupi huyo? Yupi huyo? Bwana amesema mmepewa bure, mmepewa bure, mmepokea bure, toeni bure. Bwana yupi ambaye hawezi kuponya usipotoa hela? Bwana yupi? Acheni wizi wizi huo. Sikia nikwambie, mimi hasa naongeaga na washirika kwa sababu au manabii najua ongea nao navyoongea nao hawaachi, wao ndio ulaji. Naongea na mtu ambaye unaenda kutabiriwa hewa. Acha kutabiriwa hewa, tembea katika njia ya Bwana. Biblia ishakutabiria mambo mengi makubwa makubwa kuliko unayotabiriwa. Upuuzi upuuzi, mavi tu unatabiriwa mchumba. Mchumba kitu gani? Mchumba kitu gani? Yaani mchumba kitu gani? Wewe binti yetu unatabiriwa mchumba. Wanaume wote hawa, ukiishi kabisa katika njia za Bwana, watu watataka wakuoe wewe, kwa sababu watu wanatafuta watu wanaotembea katika njia za Bwana. Shida ni kwamba wewe hujatembea katika njia za Bwana, ndio maana hakuna anayetokea kukuoa. Akoe nani hautembee katika njia za Bwana? Akoe nani unachezewa chezewa tu na wanaume, unashikwa shikwa, unachezewa chezewa, unalala na wanaume takataka, mbwa. Akoe nani wewe? Akoe nani wewe? Watu tunaoa watu wanaolewa ni watu wanaolewa ni wanaotembea, akili zao zinawaza sawasawa, wananena sawasawa, muonekano wao yani vinaeleweka, vinaeleweka, sio wewe unapaka madamu mdomoni, unajiremba mawigi, mawanja, mapoda. Unafikiri tunaoa hivyo? Si watu wanaoa hivyo? Unafikiri watu wanaenda kuishi na poda, wanaenda kuishi na lipstiki? Acha ujinga. Sikia katika Kumbukumbu 28:1, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Wewe ukitukuzwa juu ya mataifa yote duniani, utahitaji gari wewe? Utahitaji gari? Utahitaji mke? Yaani umetukuzwa juu ya mataifa yote duniani. Kama kuna watu wanaitwa sijui akina rais wa Marekani, sijui Umoja wa Mataifa, sijui nani, wewe uko juu ya yote. Unaweza ukaamuru yote, unaweza ukawaambia neno lolote wakakufuata. Utasubiri unabii kama huo? My dear, ndo unabii wa Biblia huu. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kuyafanya maagizo yake. Ndo Biblia hii. Acha kusubiri unabii hewa wa Mungu hewa. Hakuna Mungu kama huyo. Mungu yupi wewe unamsoma yupi? Hapo nasema tunatumia Biblia. Biblia imesema neno la Bwana likienda linaenda kutimiza mapenzi yake. Naenda kutimiza mapenzi yake kwa yupi? Kwa nani? Kwa anayetembea katika njia zipi? Isaya wewe ndo aliyesema mtafuteni Bwana kwa maana yupo, mwiteni maana yu karibu. Isaya wewe ndo aliyesema paza sauti uambie watu wa Israeli makosa yao. Manake pamoja na kwamba wewe ni nyumba ya Israeli, lakini kama kuna makosa, makosa yatakufanya Mungu akupige. Isaya huyo huyo ndo aliyewahi kwenda kumwambia Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako kwa maana hakika utakufa. Ndo Isaya huyo huyo aliyesema neno la Bwana halitaenda bure. Ndo Isaya huyo huyo. Mnaisoma Biblia ipi nyie? Mbona mnatafuta vifungu vya Biblia vya kuwakamata wajinga wajinga wanaopenda uganga? Usisubirie unabii hewa wa Mungu hewa, maidia, umeshaliwa inatosha. Sasa hivi muendee Mungu, safisha njia zako, ndo unabii wa kweli. Safisha njia zako upate mema. Maandiko yanasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema ya nchi atakapokujilia. Maandiko hayasemi tabiriwa sana, maandiko hayasemi toa sana sadaka. Mjue sana Mungu, mjue sana Mungu, mjue sana Mungu, zijue sana njia zake, jua sana kutembea katika mapenzi yake, mjue sana Mungu. Katika Ayubu 22:21, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia, mema ya kila aina, mema ya kila aina yatakujia. Mjue sana Mungu, sio utabiriwe sana. Walokole ni moja kati ya viumbe wa hovyo, kwa sababu wao kila mwaka wanatabiriwa. Huu ni mwaka wa kufanikiwa. Naona unakwenda kufanikiwa, unakwenda kupata magari. My dear, magari ni vitu vinavyowachanganya watu ambao hamjaokoka. Mimi ni kweli sina gari, lakini sichanganyikiwi na gari la aina yoyote, kwa sababu fahari yangu sio mali, fahari yangu ni kuwa na Bwana. Namsoma Paulo, sio tu namsoma Paulo, ndio maisha yangu. Wacha nisione fahari juu ya kitu chochote, bali kwa ajili ya Kristo. Fahari yangu ni kuwa na Bwana. Fahari yangu ni kuwa na Bwana. Fahari yangu sio magari. Magari ni vitu ambavyo mnachanganyikiwa watu ambao hamjaokoka na wanasubiria Mtabiriwe magari, mtabiriwe wa chumba, utabiriwe, utabiriwe. Hapana my dear, hapana, hapana. Wokovu wenyewe sio huo, wokovu sio huo. Raha, furaha, bubujiko, uzuri wa wokovu sio hivyo mnavyotabiriwa. Hivyo mnavyotabiriwa my dear, wewe tabiriwa mke unavyotabiriwa, tabiriwa mume unavyotabiriwa, olewa, mambo yatagonga mwamba. Alimadamu hujatembea katika njia za Bwana, alimadamu hujatembea katika njia za Bwana, nichukie unipende, uyapende maneno yangu yachukie, unifurahie usinifurahie, alimadamu haujatembea katika njia za Bwana, kitu chochote utakachotabiriwa kitageuka majuto. Kitu chochote utakachokipata kitageuka mwiba. Alimadamu haujatembea katika njia za Bwana, utabiri wa aina yoyote, nakwambia nichukie unipende, nenda kwa nabii wa aina yoyote, nenda kwa mtume wa aina yoyote, aliyotoka nchi yoyote, aliyepata upako wa aina yoyote, alimadam haujatembea katika njia za Bwana, unabii wa aina yoyote, kitu chochote utakachokipata kitageuka upupu kwenye maisha yako. Upate mme wa aina yoyote, upate pesa kiwango chochote, ununue gari ya aina yoyote, ujenge nyumba ya aina yoyote, mali au fahari ya aina yoyote utakayotabiriwa na mtume yeyote anayejiita mkuu kwa lugha yoyote, aliyepata upako kutoka nchi yoyote, alimadamu haujatembea katika njia za Bwana, na kuhakikishia hicho kitu kitageuka upupu na majuto sana siku zote za maisha yako, na utanikumbuka kwa nini ulikimbilia mali, ulikimbilia vitu, ulikimbilia unabii wa kijanja kijanja kabla hujatembea katika njia za Bwana. Hasa usione fahari katika vitu vya maisha haya, vitu vya ulimwengu. Katika Galatia 6 mstari wa 14, lakini mimi hasha nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana Yesu Kristo. Hasha nisione fahari katika vitu vya maisha haya. Hasha nisione fahari katika majumba, katika magari, kwa sababu siamini, yani hata wahubiri wenye hivyo vitu sio kwamba ndo wanaheshimika. Wengi wao washirika wanawang'onga sana, wanawang'onga sana wakiwa sirini kwamba jamaa anatupiga huyu. Hasha nisione fahari, hasha nisione fahari, bali Kristo, Kristo, Kristo. Nione fahari kwa ajili ya Kristo, Kristo, Kristo mwenyewe kabisa. Kristo ukimbeba, haijalishi unatembelea baiskeli, unatembea kwa mguu, Kristo. Haijalishi una nguo moja, una nguo mbili, ili mradi hizo nguo zimepangika. Kristo mwenyewe ukimbeba Kristo, Kristo mwenyewe, thamani yake, uzuri wake, uzito wake utakufanya popote utakapokuweko, maneno yako yawe na mvuto na thamani. Kristo. Hasa nisione fahari juu ya kitu chochote, hasa nisione fahari juu ya kitu chochote ila Kristo, Kristo, msalaba wa Kristo, wokovu ambao Kristo ameniokoa nao, namna ambayo Kristo alitaka nitembee nayo. Hasa nisione fahari, hasa nisione fahari, hasa nisione fahari. Sikia katika Wafilipi 3, katika Wafilipi 3 mstari wa 7, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu. Unaongea nini wewe? Unaongea nini? Unatabiriwa unabii hewa. Yaani unatabiriwa vitu ambavyo sijui ni vipi, kwa sababu kama ungetabiriwa unabii, ungetabiriwa unabii wa kwenda kwenye picha kamili ya Mungu, na pili ungeelekezwa njia za kwenda kwenye picha kamili ya Mungu, ungeelekezwa hizo njia. Lakini vinginevyo unatabiriwa unabii hewa. Wewe unatabiriwa unabii hewa, unatabiriwa vitu ambavyo siku hata siku utabakia mtu uliyechoka, uliyepauka. Unajua kwa nini unapauka? Unapauka kwa sababu ya matarajio mengi uliyotarajia, na yale matarajio hayawezi kutokea. Yani ulitarajia vitu vya kuambiwa, unamsubiri Mungu atende, ndio maana unapauka. Wengine sisi tunanawiri sio kwa sababu tuna mali nyingi, hamna. Sisi tulijua imani, utaua pamoja na kuridhika vyafaa sana. Tukiwa na chakula na mavazi tutaridhika na vitu hivyo. Ndio maana unatuona tuko hivi, tumeridhika na chakula na mavazi. Tule chakula cha aina yoyote, alimadam tunatembea kwa njia za Bwana, tunafanya maombi, tunafanya ibada, tunanawiri, tunastawi katika Bwana. Sio tunanawiri tunastawi kwa sababu tuna mali, sio tunanawiri tunastawi kwa sababu tunakula vyakula ambayo watu wanasema kuwa ni bora. Hamna. Tunanawiri tunastawi kwa kuwa tuna Bwana, kwa kuwa tunaye mfalme Simba wa Yuda anayenguruma ndani yetu. Tunayo damu ya mwanakondoo. Ndio hiyo sababu. Sikia, sikia, sikia mstari wa 8. Naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Yesu Kristo. Uzuri usio na kiasi, sio uzuri katika ulimwengu wa roho. Uzuri ambao kabisa unaona haya maisha, hata moyo wako nakwambia haya maisha sijawahi kuishi. Ndio Yesu huyo. Wewe unajisikia vibaya sio kwa sababu hujatabiriwa, hamna. Haujatembea katika njia za Bwana, haujafurukuta kutembea katika njia za Bwana. Mi siwezi, tamaa inanisumbua kwa kweli, sijui nafanyaje toke. Tamaa inakusumbua, haujakomaa wewe. Inakusumbuaje wewe? Inakusumbua, imekukera hadi pa mwisho wewe. Imekukera hadi pa mwisho. Unakula chakula cha nini? Chakula ndo kinachokufanya waze vibaya, kinachokufanya unene vibaya. Inakusumbua, unakula cha nini? Kaa siku 3 usile. Mlingane Bwana, mwambie Bwana, nadhani safisha akili yangu. Nadhani nawaza tofauti na nena tofauti, safisha akili yangu. Sio siku moja, sio siku mbili. Fanya hivyo mara kadhaa, rudia rudia, msii Bwana tena na tena. Imeandikwa kwamba hataacha kuwapa haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku. My dear, mimi nikwambie usisubirie unabii hewa uliotabiriwa kwa Mungu hewa. Yaani unamsubiria Mungu hewa aje kutenda unabii hewa. Unabii wa kweli ndio huu. Tembea katika njia za Bwana, ishi humu. Ishi humu na kwambia kweli, ishi humu. Utafanikiwa sana kuliko yeyote ambaye ananenwa kuwa aliwahi kufanikiwa katika dunia hii. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Mimi nikusii, anza kutembea katika njia za Bwana, anza kuomba, anza kuishi maisha masafi, anza kufunga ili uweze kunena sawasawa, kuishi sawasawa, na zaidi ya hayo, neema ya Mungu naamini na uwezo wake na baraka yake itazidi kuwa juu yako siku hata siku, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.